Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama. Tulivyosema mtazamaji, huu ni Mwale wa Kirk wa kipekee tukikujia moja kwa moja kutoka ukumbi wa BTL ulioko Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Hapo mwanzoni mtazamaji, tulikuarifu kuwa mwenzangu Chris Sambu atakuwa na majadiliano ya moja kwa moja na mbunge pamoja na mchungaji eneo hili la Ruiru. Na Chris Sambu, kama unanisikiza, kwako.
Naam, asante sana Aida Mwanzazi, kama ulivyosema tunakujia moja kwa moja kutoka ukumbi wa BTL eneo bunge la Ruiru hapa katika kaunti ya Kiambu, na sasa niko na wageni wangu ambao tuko nao hapa kuweza kujadiliana masuala mbalimbali kuhusiana na siasa pamoja na nafasi ya kanisa katika siasa za hapa nchini, ikizingatiwa kwamba tayari siasa zimeanza kuchukua mkondo wake, kila mmoja akivuta upande wake. Je, Wakenya wanasalia katika nafasi ipi? Manake wapo viongozi wanaoweza kuwatolea mwelekeo na kuambia kwamba waweze kufuata njia mbalimbali na waweze kujiunga nao katika ule mjadala mzima wa kuweza kuwachagua viongozi. Lakini kanisa limejitokeza na uzito wa kanisa umeweza kusikika, manake kauli ya Rais Uhuru Kenyatta wiki jana iliweza kuibua kauli mbalimbali kuhusiana na nafasi ya kanisa katika nafasi ya kanisa katika siasa za Kenya. Ndio majadiliano tutakuwa tukiyafanya kwa dakika kadhaa hivi zitakazokuwa zinakuja. Hivyo basi hauna budi ila kustakiri mwanzo hadi tamati, manake yapo mengi ambayo tutakuwa tukijadili na wageni wangu. Manake katika upande wa kushoto karibu kabisa ninaye mbunge wa eneo bunge la Ruiru ambaye ni Simon King'ara. Karibu sana kwenye runinga ya Kirk TV na aswa kwenye kipindi hiki cha taarifa zetu za Mwale wa Kirk.
Asante ndugu, kama vile nilijitambua hapo mwanzoni, kwa jina ni Simon Ng'ang'a King'ara, mtumishi wa watu wa Ruiru, na ni shukrani kuu kwa kupatiwa mwanya huu kuweza kuchangia mawili matatu kuhusu kanisa na wanasiasa, hasa katika Kirk TV. Kwa hivyo shukrani kuu na salamu kwa wote wa Ruiru.
Asante sana kwa kuweza kujikaribisha rasmi. Na pia katika upande wangu wa kushoto kabisa naye mchungaji ama kasisi Simon Murigi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kanisa NCCK katika tawi la Kiambu. Asante sana kwa kutafuta muda na kuweza kufika na kuwa nasi. Karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante sana Bwana Sambu kwa kunikaribisha na kunipa nafasi hii ili tuje tujadiliane masuala ambayo hakika yanakuwa katika watu wetu, hasa msimu huu wa siasa. Na ningetaka kushukuru sana kwa sababu haya ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia na tukiona vile tutaenda mbele. Asante sana.
Asante sana kasisi kwa kuweza kujikaribisha, maanake wanasema kwamba kanisa lina sehemu kubwa ikifikia wakati wa siasa, na pia viongozi waliochaguliwa pia wana sehemu zao, maanake walichaguliwa na watu, maanake ikimaanisha kwamba wana wafuasi. Na kwa hivyo nataka tuanze mjadala mzima wa kuangazia siasa zilizoko sasa, nafasi ya kanisa katika siasa. Na nataka nianze na wewe mheshimiwa, manake wewe ndio umekuwa katika uongozi pia na umeweza kuwa pale na ukaona ni yapi yanaendelea. Sasa hivi tunapoelekea kwenye siasa za mwaka 2022, wewe kama kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa na akahudumu kwa muhula mmoja, unahisi kwamba kuna ile gap wanaosema kwamba viongozi wanajitenga na wale waliowachagua?
Sasa ukinikubali Bwana Sambu, ni vizuri kwanza tulitoka wapi ndio tukawa katika siasa, kwa sababu kama hatujulikani tulitoka wapi, basi itakuwa changamoto kubwa sana kujihusisha na nchi ambao hawajui chanzo chetu katika siasa au maendeleo mengine yale ya kimaisha. Mimi kama King'ara nimekuwa kiongozi wa kanisa hapa PCA kwa mijengo kwa miaka 12. Mimi ni wa PCMF. Kwa hivyo wakati watu wanasema watu si wa kanisa, hilo ni linanikera kidogo. Lakini mbali na hayo, na siasa ni nchi na nchi ni kanisa. Kwa sababu ukiangalia kama mimi ni Mkristo, kuna madhehebu mengine na asilimia karibu 85 ni Wakristo. Kwa hivyo wakati unasema wanasiasa wakiwa ndani ya wale 85 asilimia wasihusishwe katika siasa ukanisa, ni kama umebomoa dunia. Kwa hivyo mimi nafikiria utu ndio jambo la maana sana, kwa sababu wakati umekomaa ulimi unaweza bomoa, ulimi unaweza jenga. Ni tuwe na ule msimamo Ulio na ustadi kama wa mzazi, kwa sababu kitambo uwe mheshimiwa lazima uwe na kitambulisho, na kitambulisho ni kusema umekomaa, kwa hivyo ni mzazi.
Kweli kweli.
Wewe mzazi wa siasa, uwe mzazi wa kanisa, mambo yatakuwa sawa. Lakini vile vile matakwa yale wananchi wanataka wanasiasa labda ya wafanye, labda linakuwa ni kama vile maji kuzindi unga, na ndio labda matakwa haifikiani, na ndio watu wanaonekana kama hawafanyi lile linatakika. Lakini mimi ni tangu niingie katika siasa ya ile maisha nilikuwa naishi ni ile, uwiano wangu na watu ni ule. Kwa hivyo mimi sioni kama ni jambo lisilo la kawaida.
Umeweza kuzungumzia sana na ukaweza kujihusisha sana pakubwa na kanisa. Nikuja kwako Kasisi Murigi, mwanake amesema kwamba kanisa linajenga ule msingi wa viongozi, kwamba yeye amekuwa kiongozi wa kanisa, akaingia kwenye siasa, akapiga kampeni, akachaguliwa, lakini hakuna hata siku moja amewahi kubadilika, amebakia vile vile alivyokuwa. Wewe kama kasisi unaamini kwamba kanisa limetenda wajibu wake ikifika wakati wa siasa, kwamba inachangia kujenga viongozi walio sawa kuweza kuchaguliwa?
Barabara kabisa. Ni kusema kwamba tumetoka mbali kama nchi hii, na kanisa haijakuwa kando katika matukio yote ambayo yanatendeka, na tumekuwa tukiangalia wanasiasa hawa na pia ni washirika wetu, lakini katika kule kuwa washirika, wakiingia katika siasa, juzi uliona vile bunge ilichacha, sijui kama alirusha makonde, sijui ilikuwaje.
Atatuambia.
Sasa kufikia pale, tukiangalia kama kanisa, msimamo wetu ni mmoja, ya kwamba hatutakuwa tukikubalia sana wanasiasa wanakuja kuleta ile mihemko ya kule nje. Sisi tunasema njooni kama watu wa kanisa, mpokee neno, mtoe sadaka na mfanye yote yale mtataka, lakini kwa kanisa siasa za chuki na matusi hizo hakika ndizo zimetutia katika ile hali ya kusema hakuna siasa katika kanisa, maana tumeona watu wa mrengo huu na watu wa mrengo huu. Sasa tukiangalia to be safe ni kusema tusiongee siasa, lakini tukimaliza kanisa hivi tumepeana nafasi. Unaweza kuongea na watu hapo nje, unaweza kuwaambia siasa zako na kuwauzia sera zako. Kwa hivyo kanisa sio kwamba tumekataa wanasiasa, ni wetu, lakini tabia yao ndio sasa inaleta shida.
Na umeguzia tabia ya wanasiasa, manake ni kwamba wanasema siasa ni mchezo mchafu. Nikuje kwako Mheshimiwa King'ara. Kasisi amesema kwamba sisi tunawaachilia kama viongozi, mwende mpige kampeni zenu na muombe kura muweze kuchaguliwa. Siasa zina upinzani. Wewe kama kiongozi ambaye anahisi kwamba lazima uuze sera zako kwa njia iliyo sawa, kwa njia iliyo ya kweli, na kuna yule mpinzani wako ambaye yeye hana udhibiti wa maneno, lazima atarusha cheche za maneno. Wewe kama kiongozi ambaye unazingatia maadili, unahisi kwamba ipo nafasi iliyoko wewe kuweza kujizuia kuingia katika ule mchakato mzima wa kuweza kurushiana cheche za maneno, au wewe kama kiongozi ambaye anataka kuomba kura kwa maadili, inakuwaje wewe kuweza kuingiliana na wale viongozi wengine? Manake siasa ni nipe nikupe.
Okay, asante sana. Unajua wakati watu wanaingia katika siasa wako na misingi yao na pahali walitoka na matendo yao. Kama mtu alikuwa wa matendo mabaya, kama mtu alikuwa hana ushirikiano mwema na watu, si kusema ati akienda katika siasa au achaguliwe hayo yataishi. Yataendelea. Ndio sababu kama mtu alikuwa mbaya kule, ule ubaya anaenda nao katika siasa, anaingia katika na ubaya katika, na ndio unasema unasikia wakati wamerusha hiyo kitu imesemekana mimi nilikuwa katika ile bunge, mbona mimi sikurusha? Kwa hivyo ni vile mtoto amelewa ndio anakuwa na matendo yale alikuwa anafanya akiwa mchanga anakuwa nayo na ndio anaenda nayo pale. Kwa hivyo jukumu ni la wewe mwananchi, wewe unanisikiza na unaniona. Chagua ule mtu ako na mwelekeo mwema, na hayo mambo mabaya ambayo yanawakera yatakoma.
Wakati rafiki yangu Simon, mimi ni Simon Ng'ang'a, yeye ni Simon.
Simon Murigi,
Wakati Simon nilienda kwa kanisa yake na akasema sitaongea, nisalimiana na nipungie watu mkono. Nilipunga mkono, lakini wakati nitoka hapo nje niliambia wafuasi wangu, kwa sababu mwanasiasa ako na wafuasi wake.
lazima uwe na wafuasi.
Huyo next time wakati tutaenda kwa hatujaenda, tumetunga wimbo na tutaomba pahali ya kuimba ndio tuonekane. Kwa hivyo hii kitu lazima tuishi pamoja. Sijui kama anapea wimbo wengine, si atanipea tu. Kwa hivyo ni utumie akili uishi na kanisa.
Kasisi, unasikia maneno ambayo mbunge anasema kwamba ule mchezo ni mchezo wa kadi, kwa hivyo ukimpa hii lazima atafute mbinu ya kukueleza.
Lakini hakuna matusi pale.
Yenyewe wanasiasa ni watu ambao ni wajanja. Lakini tutakabiliana wao vile ambavyo watakuja. Wakija kwa heshima pia tuwapa heshima, wasipoleta heshima kwa kanisa tumesema sio pa kupigia siasa mbaya, ni pahali pa kuabudu Mungu na pahali pa kuleta amani. Tusiye, kwa sababu kanisa liko na wale wanamuunga mkono na liko na wale wengine hawamuungi mkono. Sasa yale yataongea pale yatakuwa ni kama pande ile anaichochea na pande yake pia anajijenga. Sasa unaona, usipopatia huyu mwingine na wako pamoja, sasa itakuwa ni kama ulibagua. Sasa ndio maana iwe siasa sawa, ndio maana tulisema tusiwe watu wa kuenda na kuambia watu waongee, maana watakuja wataanza majibizano yao pale.
Na nikiweza kusalia na wewe kasisi, ni kwamba kanisa limekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutoa mwelekeo kwa wafuasi kuweza kwenda pande fulani, na unaweza kupata kwamba kasisi anasimama mbele na anaweza kwa kanisa nyingine, sisemi kwamba ni kanisa zote, utapata kuna kanisa ambazo zinasimama na kusema kwamba kama kwa mfano kama mbunge huyu anasimama na yupo mbunge mwingine, unapata ni kwamba kanisa limeegemea upande mmoja. Je, unahisi kwamba hiyo ni kuwapotosha wananchi? Manake iwapo kanisa lina wale wafuasi, wale wafuasi wana imani kwa kanisa, sio? Na wanazingatia kanisa linasemaje. Hivyo kanisa likiweza kutoa mwelekeo kwamba tumchague huyu kiongozi, wakati ambapo huyu kiongozi mwingine ndo yuko salama. Hebu tuangazie hilo swala ambalo kasisi wa kanisa fulani anaweza kutoa mwelekeo wa kanisa kuweza kufuata njia fulani.
Kwanza kabisa kusema kwamba kuna wale ambao pia kama kasisi hawajasikia vile makanisa, muungano wa makanisa, kama mimi niko kwa NCCK na tumesema kwa kauli moja ya kwamba kanisa lisipendelee upande hata mmoja. Kanisa liwe neutral in this issue because tunakuwa na watu wetu pale na mnahubiria watu ambao wamechanganyika. Kwa hivyo wale ambao wamechukua msimamo kwa sasa kule ni kugawanya. Na mimi ningewarai wasiweze kuchukua misimamo ya kisiasa wakati kama huu, lakini kitu muhimu ni kwamba tuelimishe watu wetu, civic education, ili tuweze kuwakomboa. Juzi nilikuwa na semina zile ambazo ninaita kwa kanisa, kwa sababu mimi ni lazima nifanye civic education kwa watu wetu, na nilikuwa nimeita hawa wanasiasa hawawezi kuja mikutano kama hiyo, waweze kuongea na wananchi katika kongamano. Sasa wanangoja wakati wa ibada ndio watatokea. Sasa kule ndiko tunasema kuna nafasi tunaweza kuwapatia hata waelimishe watu wao na waseme sera zao na pia vile watakuwa wakiendesha mambo yao. Lakini kwa siasa za kanisa ndani, wakati kanisa linaendelea pale, tumewanyima watu wa Mungu nafasi ya kuabudu.
Na hapo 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 uliposema kwamba pale kwenye madhabahu hakuna siasa, siasa zipigwe nje na sera ziwe wazi. Nataka tupate mazungumzo kuhusiana na jinsi wananchi walivyokuwa wanasema na mchango wao pia katika mada hii ambayo tunaizungumzia, manake tunayo maoni ya Wakenya mbalimbali jinsi walivyosema, ndio kisha turejee tuweze kuangazia mustakabali huo.
Aha. Asante.
Mwanahabari anayenielekeza anasema kwamba tunayo video hiyo tuweze kuicheza na kuweza kuangazia kwamba ni yapi yaliyokuwa yakiendelea kuhusiana na wananchi kwenye mchango wao wa mada.
Viongozi ambao tutawapigia kura mwezi Agosti mwaka huu, kama wananchi wa kawaida ama Mkenya wa kawaida, kama anajua zile jukumu au majukumu ambayo kiongozi atakaye.
Nafikiri unasikia maoni eh?
Na chama ndio inafanya watu wa Kenya hufuata. Hakuna ati Kenya anajua huyu mwana atakuja kutufanyia hivi, atakuja kutufanyia. Hakuna, wengi hata hawajui, wengi hufuata chama.
Kweli unafikiri kwamba Wakenya wako na elimu ya kutosha kuhusiana na viongozi watakaowapigia kura, zale majukumu ambayo watawatendea wakati wataingia katika serikali?
Nafikiri wako na hiyo, wako sawa.
Wako sawa? Mama zetu, mnajuanga zile ama huwa mnajua yale majukumu ambayo wanaenda kuyatenda mkiwachagua?
Tunajua
Kama majukumu gani?
for example, ikiwa kuna watoto disabled katika community huwa wanawasaidia wenye hawana wazazi pia huwa wanawasaidia. For example, kuna huyu wa nini wa Kiambu County, kuna wakati alikuwa ameweka harambee ya watoto wenye hawana mayatima wasome. Akichaguliwa anafaa ambiwe unafaa ufanye ABCD hivi. Unaona, mtu anaweza chaguliwa na au ajui kazi yenye anafaa kufanya, si ndio? Akipewa pesa si ataweka kwa mfuko, kwa sababu ana kazi yenye anajua atafanyia wananchi.
Kazi ambayo ukimchagua atakufanyia kama kazi gani?
Mi najua kuna kama MCA alikuwa tujengee kama hapa hivi. Sasa kuna mradi ilianzishwa hakumaliza, mwenye ataingia atusukumie hii maneno mpaka tukamilishiwe hizi project alikuwa huyo ameanzisha.
Kwa hivyo wananchi wengi wanasema kwamba hawajui wakiwachagua viongozi wanaenda kuwafanyia nini. Je, maybe unaweza sema kwa mtazamo wako serikali inafaa ichukue hatua gani ili wananchi wa kawaida waweze kuwa wanajuanga wakiwapigia kura wanawapigia kwa sababu gani?
Wanapaswa waelimishwe, kwa sababu mwingine huwezi chagua mtu kwa kumpenda kisura, lazima uwe ajue ile majukumu iko mbele yake ili anaenda kukufanyia. Kwa hivyo inapaswa waelimishwe kidogo. Ukichagua kama MCA ataenda kufanyia kazi gani, senator anaenda kufanyia kazi gani, women rep anaenda kufanyia kazi gani, governor anakufanyia kazi gani, president anakufanyia kazi gani. Ndio sasa uwe na uamuzi wa kabisa wa kujua unachagua nani.
Naam, Aida Munzati, kama vile umeweza kusikia ni kwamba leo tulikuwa katika eneo la Ruiru ambapo tulikuwa tunazungumza na wananchi ili kuweza kutathmini kana kwamba wananchi wanajua sababu ambazo zitakazofanya wawapigie viongozi kura katika uchaguzi ujao mwakani. Maoni yamekuwa tofauti. Wananchi wanasema, kuna wale wanasema kwamba serikali inafaa ichukue juhudi za kuwaelimisha wananchi wa kawaida kuhusiana na majukumu ya viongozi. Aida Munzati, kama vile umeweza kusikia, hayo ndio maoni ya Wakenya kutoka eneo hili la Ruiru. Nikiripotia kutoka eneo la Ruiru, mimi ni Dennis Munene.
Mwingine anazidi kufuatilia matangazo haya pia, na kama ulivyoweza kusikia ni kwamba Wakenya wana maoni yao, na mheshimiwa, niliona kwamba maoni ya Wakenya alipokuwa anacheza kwamba ulikuwa unatabasamu, maanake wanatoa maoni yao kwamba yule mheshimiwa tulimchagua aliweza kubakisha kazi fulani ambayo hakuweza kuifanya. Wewe kama mheshimiwa kwamba unahisi kwamba Wakenya wanachagua kiongozi tu bora tu awe ni kiongozi anawapendeza, na baadaye wanakuja kulalamika kwamba yule kiongozi hajafanya kazi.
Okay, asante. Unajua uongozi hauanzi pale bungeni au pale katika serikali gatuzi. Uongozi unaanza hata pale chekechea, kwa sababu hata wakati uko chekechea unakuwa prefect wa shule au mambo kama hayo, na mambo yanapanda juu mpaka wakati utakomaa sasa uwe unategemea wananchi. Kwa hivyo kama mtu kama wewe ambaye unachagua kiongozi wako au mimi natumianga jina mtumishi wako kwa sababu kiongozi ni yule amekupatia kazi. Kama Wanjiku kiongozi wangu yule amenipatia kazi kama hapa Ruiru, kama hakuna kitu alikuwa ameona nimefanya, si kusema akinichagua nitafanya kitu. Kwa hivyo wakati mwingine mtu tangu jadi hajafanya kitu na wewe unachagua, ataenda kufanya nini? Atakaa tu vile vile alikuwa, na wewe utalalamika na unajua yule mtu alikuwa hapo. Kama saa niseme kwa mfano, na sikuja hapa kusema mawili matatu yale nimefanya, lakini sioni kama ni jambo ni vibaya kusema.
Ubaya kusema
Kama tuseme sasa watu wale wananisikiza, wale tuseme eneo kama Kahawa Wendani, pahali nikuta shule mpya imeanzishwa na kuna darasa tatu, Mimi nimeongeza darasa 8 kwa sababu watoto wanaendelea kuzaliwa, kwa sababu uongozi ule, wakati nilikuwa katika kanisa, mimi na huyu atasimama na mimi nikiwa mwenyekiti wa mijengo ya kanisa, tulisimamisha kanisa tatu nikiwa mwenyekiti kama Mebre, tulikuwa hapo Mokoyo pale, tulikuwa hapo Ngewe tulikuwa hapo, na nilimalizia hapa Trinity. Na ndio nikaona kama tunanunua shamba ya kanisa, tunaendelea tunatafuta pesa ya kujenga, tunaanza kujenga kanisa, tunaenda mpaka tunanunua vipaza sauti, na ni pesa ile ya kidogo kidogo inaletwa na wananchi, na hii pesa inatoka kwa serikali, si ni pesa mingi. Na wakati nimeingia hapo, hii pesa kama uongozi ule nilitoa kutoka kwa kanisa ndio imeleta. Kama wakati niliingia hapa hakukuwa na law court hapa, hakukuwa na land registry, hakukuwa na boarding hata moja. Sasa tumeweka Ruiru Girls ni boarding, Ruiru Boys na kuwa boarding by May this year. Ukiangalia hapa watoto walikuwa wengi sana. Ukiangalia kama Mwiki Primary kulikuwa na watoto 4,500 kwa shule moja. Sasa tumejenga mashule manne mapya. Kwa hivyo kazi inawezekana kama ulianza pale ukiwa mchanga.
Hivyo basi ni Wakenya tu waangalie kiongozi ambaye anafaa. Nitoke kwako mheshimiwa niende kwa kasisi. Kasisi, kwamba umesikia vile mheshimiwa ambaye ameweza kusema kwamba viongozi wanachaguliwa na Wakenya bali si wao wanajichagua. Wewe kama kasisi, nafasi ya kanisa ni ipi kwamba kuhakikisha wale Wakenya ama wale wafuasi wa ile kanisa wanaweza kuchagua kiongozi ambaye anafaa, ikizingatiwa kwamba yeye pia alisema kazi yake ilianzia kanisani na kisha baadaye akaweza kuona kwamba anaweza akafanya kazi kama mbunge na akaelekea kufanya kazi kama mbunge, kumaanisha kwamba nafasi ya uongozi ilitoka kanisani, kwamba si yeye pekee, lazima viongozi wawe mmoja, wawili, watatu kufikia 10. Nafasi ya kanisa kuhakikisha kwamba viongozi waliofaa wanachaguliwa ni ipi?
Ni kuhamasisha umma, kuambia viongozi ambao watawachagua basi itakuwa ni faida kwao kama watakuwa wakitekeleza wajibu wao. Nikizungumzia hasa hapa Kiambu kwetu, tumeona siasa mbaya, maisha mbaya, na tumeziona hapa. Tumepata hata impeachment ya watu katika kutofanya kazi na uadilifu. Na wakati huu wa siasa ni vizuri kama kanisa tunaongea, tunasema watu wetu tuchague mtu ambaye ataleta maendeleo. Siwezi kuongea sana juu ya Mheshimiwa King'ara, lakini nimeona amefanya kazi na hakuna vita, Ruiru imekuwa sawa. Na tukiangalia hata sasa katika kaunti yetu tunaona ni kama imetulia. Uongozi unaleta mabadiliko hapa na pale.
Badiliko.
Kwa hivyo tunaomba wakati huu wa siasa tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo ya kufaidi wananchi wetu. Kwa hivyo kanisa liko na jukumu kubwa, na tutasema tutakataa viongozi ambao watakuwa wakitaka kuingia kule na kujinafsisha. Tunataka watu ambao wako na roho ya watu. Hiyo ndiyo msimamo ya kanisa.
Na niweze kusalia kwako kabla niweze kurejea kwa mheshimiwa, ni kwamba kuna kauli ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuitoa, akaweza kusema kwamba wapo viongozi wa kanisa ambao wanatumia nafasi yao ambao wameweza kutwikwa, maanake kasisi ni kama rais, maanake yeye pia ana wafuasi. Kanisa lina sehemu kubwa sana, na Rais Uhuru Kenyatta katika ile kauli yake aliweza kusema kwamba wapo viongozi wa makanisa ambao wanaweza kupewa zile pesa, tuseme kwa mfano, wanapata zile wanasema kwa kimombo favors kutoka kwa waheshimiwa, na ndio kisha wanafanya maamuzi kwamba wanawaambia wafuasi wao tufuate pande hii. Wewe mahali ulipo kama kwanza mwenyekiti pia wa kamati ya kanisa NCCK ambayo pia inaangazia masuala pia ya makasisi, nafasi yenu kuhakikisha kwamba hulka kama hizo za kuweza kuchukua fedha kwa mwanasiasa fulani na kuwahadaa Wafuasi wako wafuate upande fulani. Wewe kama kiongozi mahali ulipo sasa hivi, unahisi kwamba hiyo kwanza inatoa mchango kwa sisi kuwachagua viongozi walioduni?
Kwanza kabisa kusema rais vile alisema juu ya michango ambayo inatolewa kanisani, ako sawa, kwa sababu tumeona watu wanatumia kanisa kuwahonga watu ili waweze kuwapigia kura. Sisi kama kanisa tunasema tusichukue pesa ambazo ni za kuhongwa. Tuwe watu ambao watakuwa wakijali masilahi yao, wasikule pesa kama yule Esau vile aliuza inheritance yake na akauza urithi wake. Tunasema wakati huu tuangalie sana, pesa zitakuja na ni kweli zitakuja, lakini tukatae njia hiyo ya kuhongwa. Watu wetu wasikubali kuhongwa. Hiyo ndiyo jambo.
Naam, umeweza kutoa kauli moja iliyo mwafaka kabisa kama kiongozi pia makanisa na mheshimiwa, na tukiweza kufikia pia kilele cha mazungumzo haya pia na mwisho wa mazungumzo yetu ambayo tumekuwa tukizungumza. Nataka kauli yako ya mwisho uweze kuitoa kwa Wakenya. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, na kama ulivyoweza kuzungumza na kusema hapo awali ni kwamba kiongozi si kiongozi anajichagua, bali kuna wale wanaomchagua. Wewe kama kiongozi ambaye amechaguliwa muhula wa kwanza, na naamini kwamba kwa sababu umeweza kutaja kwamba umefanya kazi nyingi, ni kwamba lazima utaweza kuwa ukitaka tena kurejea kwenye kile ule uongozi na uweze kuendelea. Safari hii tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, kauli yako itakuwa ipi kwa Wakenya?
Okay, asante sana. Kwanza ni kabla sijasahau, ni vizuri kuwashukuru wana Ruiru kwa sababu wana Ruiru wakati tulisimama kuomba kiti cha eneo bunge la Ruiru walinipatia kura 108,000, na hiyo ndio ile kura ilipatiwa mbunge wa bunge kuu katika Kenya nzima. Hakuna mwingine alipata kura 100,000. Kwa hivyo ni shukrani kuu kwa watu wa Ruiru, ingawaje tuko wengi, tuko zaidi ya watu 600,000, na unajua mbunge anatakiwa kusimamia watu 163,000, lakini hapa nasikia niko zaidi 700,000.
Iko watu wengi zaidi.
Kwa hivyo actually Ruiru inatakiwa kugawa mara tatu, lakini kazi nzito, si nzito kwangu kwa sababu ni kazi ya kujitolea, na kama vile mwenzangu sababu hapa amesema nimekuwa hapo miaka 4 na kuna kazi mingi tumefanya, kuna kazi imebaki, kwa sababu hata kama tumefanya haya yote, ni jukumu letu kuona tumepata ajira ya vijana wengi walio wengi. Mnajua tumeanza tu hapa juzi taasisi ya kiufundi ambayo haijakamilika iko awamu ya kwanza na lazima tutimize yale. Kwa hivyo kuna mengi yamebaki, lakini la muhimu sana ni siasa ya amani na siasa ya kutumia akili ambao hazidhuru mwingine. Najua wengine watasema katika siasa hakuna utaratibu wa kudumu wa kusema huu ndio mwelekeo wa kufanya siasa, lakini wakati unafanya siasa na hukeri mtu, basi unafanya siasa nzuri, lakini wakati unafanya siasa na unakera wengine, unaumiza wengine, hiyo sio siasa nzuri. Nikitamatisha, sitasahau kusema wanasiasa wote, tukianza na mimi, kwa sababu sasa vile niko bungeni huwezi sema mimi si mwanasiasa. Ni vizuri tuchunge dimi zetu, dimi zetu ziwe chombo cha kuleta umoja katika nchi yetu badala ya kufunjafunja nchi.
Vilivyo ni pahali kuko na demokrasia ya kila mtu.
Demokrasia.
Kwa hivyo ni shukrani atakupatia mwanya huu kuweza kuchangia mawili matatu na kusema vile sisi wanasiasa bado ni Wakristo.
Asante sana kwa kauli ambazo umeweza kuzitoa. Nafikiri umefunga kila kitu, ukawafikia wafuasi wako pia na ukawapa kile wanachotaka kusikia na Wakenya kwa ujumla, kwamba tupige siasa safi, demokrasia iweze kuchukua mkondo wake. Kasisi, tukikamilisha kipindi hiki na pia tukikamilisha mazungumzo yetu, wewe kama kiongozi wa kanisa pia na aliye na uwezo wa kuweza kuwapa wafuasi na pia Wakenya kwa ujumla nafasi, nataka utoe kauli yako ya mwisho kabla tumalize kipindi kuhusiana na msimu huu wa siasa za mwaka 2022.
Bado sisi kama kanisa tunaendelea kuomba, kwa sababu maombi ndiyo yatasaidia nchi yetu, na hasa ni kuwauliza watu wetu, kwa sababu siasa ya wakati huu sio kama ile ya wakati mwingine. Sasa ni kama imekuwa ni mirengo miwili na hatuna upande wowote ambao tunaupendelea kama kanisa, lakini tuambie watu waangalie na wajue ni nani yataleta maendeleo, kuanzia kiti cha MCA kwenda mpaka kile cha juu kabisa cha rais. Wachague watu ambao wana uadilifu, watu ambao wataweza kusaidia nchi yetu na watu wako. Lakini sasa mambo ya siasa vile yalivyo hapa ni lazima yawekwe vizuri na watu wajue sasa mambo ya vyama. Sijui mbunge wetu hata hajatangaza atakuwa na chama gani, na ako hapa. Na wanasiasa wengi sasa hawajatangaza, wako hapa wanayumba yumba.
Nafikiri anapima hewa kwamba ataenda pande gani.
Sasa ni kuuliza wananchi wetu wasiangalie sana chama,
Angalia mtu binafsi.
waangalie mtu, wamkague na waone ni yule ambaye atafanya kazi. Hivyo tukifanya hivyo, na pia tusiweke siasa ya matusi, tupendane na tuone kila mmoja wetu, hata kama atashindwa, there's still another time.
Asante sana kwa kuweza kutoa kauli hiyo, na pia niwashukuru sana kwa kuweza kupata muda na kuweza kutokea kwenye kipindi chetu na kufanya mazungumzo ambayo nafikiri kwa nafasi au kwa kauli moja ameweza kuelimisha wale watazamaji wetu na pia akaweza kuchangia mchango mzima wa jinsi tunaendelea na siasa za mwaka 2022. Asante sana mbunge Simon King'ara ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Ruiru. Umesema kwamba utakuwa ukirejea kwenye nafasi ya pili na natumai kwamba wataweza kukuchagua pia na tuweze kufanya mazungumzo. Na kasisi, asante sana kwa kuweza kufanya nafasi, kwa kuweza kupata nafasi ya kuja hapa. Kasisi Simon Murigi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kanisa NCCK katika tawi la Kiambu. Asante sana kwa kuweza kupata muda na kuweza kujiunga nasi kwenye mazungumzo haya.
Asante.
Natumai kwamba tutafanya mazungumzo haya wakati mwingine pia, nikikukaribisha na pia nikikukaribisha mbunge pia, nafikiri kwamba mtaweza kufika. Asanteni sana. Na hiyo imekuwa ni majadiliano kuhusu siasa na uongozi, kanisa lina usemi upi katika siasa za mwaka 2022? Ni nani anayefaa kuelekeza Wakenya kuweza kumchagua kiongozi aliyefaa? Asante sana kwa wote ambao wamekuwa wakiweza kufuatilia matangazo haya. Niweze kuangazia tu jumbe za wale walioweza kufuatilia matangazo haya. Yupo mmoja anaitwa Abraham Teso ambaye anasema kwamba Embakasi South nafuatilia, ongereni kwa kazi kuntu na shukrani kwa wageni ambao wameweza kufika. Yupo mwingine anasema Muthoni Melody anasema kwamba tuko ndani ndani, akisema kwamba majadiliano yameweza kufana. Na yupo mwingine hapa anasema kwamba anaitwa Githua wa kwa Maiko anasema kwamba mimi nafuatilia kama kawaida, msalimu Kasisi Simon Murigi, umesalimiwa hapo kasisi.
Asante.
Na yupo mwingine anasema Muhia wa Kandara kwamba Kandara tunawakilisha na ni vizuri kuona viongozi waliofika hapo. Pia Zakari Muori anasema pia anafuatilia kipindi hiki. Asanteni sana wote ambao waliweza kuweza kufuatilia matangazo yetu. Elijah Waweru anasema kwamba great reflections by Reverend Murigi na Honorable King'ara. Ni kwamba Wakenya wameweza kufurahishwa na majadiliano haya, na hapo ndipo tunatia kikomo mazungumzo haya.
Na kwamba tutakuwa tukiendelea kila siku kuweza kutafuta wakati mwafaka kuweza kukupa wewe ni mustakabali wa siasa za mwaka 2022. Mimi ni Chris Sambo na nitakuwa nikirejesha kwa Aida Monzati ambaye yuko upande mwingine, kwamba atakuwa akiweza kuendelesha na kukamilisha taarifa zetu za saa 1 ambazo ni taarifa za Mwale wa Kako. Aida, kama unaweza kunipata.